One thing siwezi tolerate, mi sipendi mtu vunja vunja vitu zangu. Me, I'm that person. I'm a very strict boss. But siko ubaya. Me, I don't like someone shouting to my kids. If they are wrong, they are wrong. Eh? But uko na hiyo room ya kuwa correct. Kitu yenye mimi na wewe imetuconnect, eh? It's whatever you are gaining na mi service yenye unanipea, si ndio? Eh.
Sasa hapo kwa pesa.
Now this one will be your room. Kutoka leo hapa ndo utakuwa unalala. Si kulala ati unaniamkia hapa saa 6 hujafanya kazi. At least hata kama umekuwa na wrong day, umefanya job, unakuwa na mahali pazuri pa kurest, and then now from that point unaweza. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Jane Kings, and also welcome to Charliejane TV. So my guys, from picking now our house manager, tumefika kwa hao, and I've just shown her around kazi zenye anafaa kufanya. So the only thing left, sijamwonyesha mahali atakuwa, sijamwambia specific room, hapa ndio utakuwa unalala. But so far unatakaga kwanza mgeni akiingia kwako, you just show them around kazi yao, then unaonyesha watoto, and then now before uanze kuona kama amesettle, upate maoni yake kama amekubali job, the pay iko sawa, and then now pia since ameona the spacing, yeye ndiye ataona hii kazi nitawezana ama sitaweza, ama expectations zangu zilikuwa juu, sorry, zilikuwa juu na kenye amepata iko chini. So now let me ask her a few questions before now we make her akuwe settled, since now she has gone through the house, ameona. In the first place amekuja akapata hao yangu ikiwa safi. I also expect venye amepata nyumba yangu na kila kitu iko in place, I also expect atakuja I make sure things ziko the way alizipata, ama hata adjust zikuwe more better than whatever amepata. One thing siwezi tolerate, mi sipendi mtu vunja vunja vitu zangu. Me, I'm that person. I'm a very strict boss, but siko ubaya. Ni kuimagine if you give them that room, utapata at the end of the day unarudi tu kwa soko every now and then. It's good at least you train people, and also even your kids wajue wakienda mahali they know how to maintain other people's thing. So Dorcas, eh? Umefika kwangu, at least umeona makao, you have seen the kids. Venye unaona tu nyumba hivyo ndio inakuaga most of the time. So I don't expect anything less, especially when it comes kwa usafi. So since umeona the spacing and whatever we had discussed, we unaonaje na una feel aje? Maybe you can tell us more about that.
Na feel poa. Juu nimefika hata nyumba yenyewe venye naona ni smart and I will make sure nita maintain usafi na venye iko. So mimi kenye naona hapa ni nyumba smart tu na najua nita manage.
So uko sure hiyo usafi utaweza kuimaintain venye iko?
Nita maintain.
Because I think the only person hapa wa kuangalia sana is the ka small girl, eh?
Mm.
The rest of the kids ni watu wenye wanajua kujifanyia mambo, si wa kuoshwa.
Mm.
They know how to wash themselves apart from now huyu mdogo. And the only thing kama hao ni kumanage, you make sure at least wameoga, their things are in order. Saizi wako ile stage ya if umepanga mahali unapata wametoanisha. What I expect si wewe kuwafanyia. I expect you show them how to go about it. Leo ukiwafanyia upate amerudia the same same mistake kesho, hufai kumfanyia. I expect unamuita, unamwambia hapa iko hivi na hivi, tengeneza hivi venye ulipata, in a very polite way and also in a way iko na love. Because one thing, me I don't like someone shouting to my kids. If they are wrong, they are wrong, eh? But uko na hiyo room ya kuwa correct, kuambia hapa kuendagi hivyo, hapa kunaendaga hivi, and then now from that point we'll be in a position ya kuelewana vizuri, eh? 'Cause siwezi taka in future nikuwe nimelea watoto wenye kila kitu ni kufanyiwa. Like now the bigger one, she's in a position whereby unamtrain kujifanyia mambo. Si ati lazima umfanyie specifically, anajifanyia.
So umeona aje the spacing? Hii ndio ilikuwa expectation yako ama nyumba imekuwa too big ama imekuwa too small according to vile ulikuwa unajua? Ukienda mahali kuna ile expectation na kuna ile picha inapiga kwa akili. Wewe umeonaje?
Mi naona tu nyumba iko sawa. Hata inashinda hiyo penye nilikuwa nimeenda. But naona hapa hivi ni sawa. Hata mi naona hapa ni sawa. Juu hii nyumba hata si kubwa sana. So mi naona ni sawa.
So in terms of usafi, utakuwa in a position iko sawa kumanage, cause most of them, all of them actually wako shule. It's only the time yenye wako within the area, but so most of the time utajipata ukiwa hapa peke yako, of which the whole day, si ati kila siku ndio unatoanisha kila mahali, but I'll show you the more details on how napenda vitu zangu zikicleaniwa, cause unajua kila mtu ako na procedure yake. So kenye tulikuwa nakupea ni overview ya nyumba uone venye inakaa. Then now I'll show you how I clean my house the first day. Tomorrow morning tutafanya the cleaning, both of us. Then I'll show you how I go about it na venye napendaga ikikuwa clean na venye napenda vitu zangu zikikuwa in place, and then now from there I believe utakuwa in a position ya kuifanya venye inafanya. What about now about the pay? How do you see the pay? Because unaweza sema kazi iko sawa, nyumba iko sawa, yet kitu yenye mimi na wewe imetuconnect, it's whatever you are gaining na mi service yenye unanipea, si ndio? Eh.
Sasa hapo kwa pesa, mi naona wewe uniambie kwanza, then tutaona venye kama nitakubali hiyo ama hapana.
Kuna yenye tulikuwa tushaongea. So mi nilikuwa nimekuambia pay yangu iko mingi ama iko kidogo
Hapo hivyo naona iko kidogo, kama unaweza ongeza hata so ama thao, hapo mi nitaona iko sawa.
ama iko sawa? That is not a problem. In the first place, in every company uko hired, kuna kuwaga na hiyo timeline, eh? Now like I monitor you like for a month or a month and a half. Most of them, they are 3 months, of which for on my end, I monitor you for a month and then now I'll be okay. Because kila mahali kuna starting point, si ndio? Kuna promotion kwa kila kazi. So for you now to be promoted to that level, lazima uonyeshe your boss, I'm capable of doing this and this and this, si ndio? And you're able to handle that, eh? So I'm that person venye nimekwambia, me I don't like repeating myself. I'm that person, I believe I have mature people around me. So si lazima nishinde nikikwambia just do this and this, eh? Just unaona hii kitu inafaa ifanyike hivi, you just do it. Hmm? Yeah, we fanya. Hata kama umefanya not my way yenye nilikuwa na expect, eh? When nitakuja nipate venye imefanywa haijanibamba, I'll take also my time to make sure nimekuonyesha the way mi napenda, si ndio? Lakini si sasa kama saizi uniambie watoto wajakula kwa sababu niliona kitu fulani, sitaki kupika hiyo na hakuna ingine, eh? Na juu ulikuwa unataka specifically kupika juu hakuna, sasa wameshinda njaa. So I believe we ndio wa kujimanage na mambo zako, and then from there we'll see more about that. So the only person you're yet to see is the man of the house. So soon ako kazi nje. So once he comes, pia nitakuintroduce, and ana heshima zake. In terms of food and everything, mi ndio nitajimanejia. We'll still discuss more. Nitakwambia venye sasa mi hupenda vitu zangu zihandliwe. So kuna kitu moja sasa moja I would like us to do, ambayo most of the people hawajui. In terms of cooking, how good are you in terms of cooking? Nini hujui kupika vizuri? Maybe unaweza hitaji kufunzwa ama kujua.
Hapo kwa kupika, najua kupika vitu mingi, but maybe kuna zingine yenye sijaona wakipika, so hapo hivyo nitajua wakati unaona ukipika. Na lakini kwa kupika hapo najua kupika.
Unajua kupika si kupika tu. Kupika ni chakula iko na ladha. Eh? Like kama kuna kitu most of the people huanguka mtihani, it's like ugali. Ugali watu wengi huanguka mtihani.
I'd rather ushindwe kupika vitu kama chapo, but when it comes to ugali, you can cook ugali. Because most of the time, me, I'm that person mwenye upenda ugali personally. So I expect ugali unajua kupika vizuri. Hiyo ndio the first interview and the first experiment yenye tutafanya na wewe. Since umefika mapema, it's very early, you will do lunch for us. I want to see venye unaweza pika ugali yako. Then from that point tutakuwa tuko sawa. The rest of the things una run. Pia hata mi naweza kuwa kuna kitu najua kupika vizuri kuniliko. At least chakula iko na ladha. Si mtu ashinde huko amechoka, amekuja ako na njaa, and then anakuja anapata chakula haieleweki. So what you are going to do, since nimekuonyesha kitchen, I'll show you wherever you are supposed to settle your bedroom, and then now from there we go to the kitchen. Nione vile unapika ugali yako.
Sawa.
Then we decide from there, si ndio?
Sawa.
Sawa, twende bedroom. So venye nimekwambia, now this one will be your room. Kutoka leo hapa ndo utakuwa unalala. Aha. The only thing tumefanya hapa, nimekuwa nikiweka so many some personal stuffs kama hizo. Hapa ndio mmezoea kuweka viatu, 'cause now hapa ndio ninapataga spacing, na pia hii room iko karibu na bedroom yangu, so inakuwaga very easy ku access viatu wakati naenda job, eh. And also most of the time utakuja upate natumia mafuta kwa hii room. Napenda tu hii room naturally. So hapa ndio utakuwa unalala. Over here kuna beddings za kuchange, eh. Kuna hizi pillowcases and everything zenye unahitaji za bed nimekuwekea hapa. So hizi ndio utakuwa unatumia hizi cabinets. Uko na enough spacing ya kuweka vitu zako. As you can see, kuna hizi drawers. So hapa nimekuwekea. So the way umepata hii room ikiwa organized, always make sure pia iko that organized. Sawa? Sitaki nikuje nipate hii bedroom yani inakaa tu venye inataka. Eh? So make sure you keep things to be in place. Sawa sawa.
Sawa.
So unaweza settle, weke bag zako, then you relax, you come and take something to drink, and then now from that point nataka unipikie ugali, 'cause najua umekuwa na safari mrefu, najua hujakula chochote. So then from that point ukuje tutengeneze chakula, si ndio?
Sawa.
Kitu ya kwanza mi ugali na insist hapo sana sana, so hapo ndio utakuwa una settle, si ni sawa?
Sawa.
So usimind hizo ma handbag and everything and the shoes. I'll try and create you some space kwa hapo kwako, at least upate pia mahali pa kuweka hizo viatu zako na some personal stuff, but sana sana ni viatu hapo, since now these other cabinets ziko empty, now utakuwa nayo. Then uko na mahali at least kama unapenda kusoma unaweza study. These one are some personal use, so hizo si ngumu, haina stress, nitaitoa. Since now you have occupied the space, I'll find somewhere to put them. Pia my room iko bigger enough. Ni vile tu napataga most of the time hizo ndio natumia. Unapata nimehamisha kutoka kwangu niko hapa, because sometimes when you're doing your studies ama unataka kufanya kitu. So that is it. So weka bag yako hapo and then now you settle. Unaweza toa sweater, you settle, ukuje upate kitu ya kukula, and then now we can start cooking, si ndio?
Sawa.
I hope uko comfortable na room yenyewe.
Comfortable, by the way, room yenyewe hapo ni smart. I like it.
So sasa si kulala ati unaniamkia hapa saa 6 hujafanya kazi. At least hata kama umekuwa na wrong day, umefanya job, unakuwa na mahali pazuri pa kurest, and then now from that point unaweza sasa kuja urelax na ulale mahali comfortable, si ndio?
Sawa.
So let us go to the kitchen, you get something to eat, and then now we see the way forward.
Sawa.
Okay.